Wangu. Nimekaa na mtoto wangu, nimemzoea. Nilisikia kustuka kwingi sana kwa mwili yangu. Nikauliza mtoto, nini ilikupeleka huko chini na nilikuacha unakunywa chai kwa nyumba? Kaniambia naenda kunyoa. Sikujua alipatikana huko aje. Na nikamuuliza hivyo akaniambia, ma, nyanya, auntie, mimi nilienda kunyoa tu, sikuenda ati naenda kwenda huko vita. Hivyo ndio mtoto aliniambia. Na vile nilipigwa hata sikujua nani alinipiga. Nani mwenye alikupiga unamjua? Akaniambia huyo simjui. Hivyo ndio aliniambia. Hata maaskari walikuja kwa hospitali wakamuhoji, waliandika pepa vile aliongea, ulipatikanaje huko, vile ulitoka kwa boma, aliongea yote. Maaskari wakaenda naye kwa ofisi, alikuwa OCS na mwenzake ndio walikuja hospitali na wakamuuliza wazazi, akasema naishi na anti, naishi na huyu anti yangu, na baba yako ako wapi? Ako mbali. Na mama yako? Mama yangu alikufa. Ukweli mama yake alikufa. Sasa watoto nikawachukua kama watoto wangu. Mi sina mengi, ninaomba tu munisaidie. Sikutajia hapa, nimekotesha hii nyumba, nimetajia mtoto wangu acha asome. Niambia nyanya, nikimaliza nitapata kazi, na kila mtu alikuwa anapenda Dani. Iko huyu mama huko chini alikuwa anapenda Dani, nyanya hapa alikuwa anapenda Dani. Nasema nyanya, we soma, mimi nitakupeleka askari. Mtoto wangu alikuwa mtulivu, ulikuwa ukimwambia kitu anakuambia nyanya, wacha nifanye, mimi sina mengi, munisaidie mahali niko.